Anauachia, anajaribu penetrate lakini panakuwa ngumu. Defense ya CRDB Youth kidogo inakuwa imejipanga vizuri. Cheza pasi nzuri, anajaribu kuingia, foul, pushing. Two shots kwa timu ya CRDB Youth.
Noela ni mchezaji ambaye amekuwa anaonekana ni hatari, ana create space kwa wenzie, ana create points. Ni mchezaji ambaye anasaidia sana kwa timu ya CRDB Youth. Hii ni free throw attempt yake ya kwanza, amekosa ya kwanza, tuangalie ya pili kama anaweza kupata.
Anakwenda kwenye free throw yake ya pili,
Ya pili amekosa zote.
amekosa, amemwaga wanasema.
Amemwaga. Wengine the point wanapata
Anajaribu kutengeneza play yao sasa, anajaribu kupenetrate pale katika watu wawili mabigi wamesimama pale posti wale, yeah.
msitu wa watu ule.
Anajaribu kwenda layup basket, yeah.
Ni good basket, ni good basket. Noela amekuwa anafanya vitu vizuri mpaka sasa. Noela amecheza vizuri mpaka kota hii.
Anafanya vitu vya hatari sana katika viwanja hivi vya Chinangali. Ana attempt two shot, anachukua rebound ile oh.
It's a point, offensive rebound.
Offensive rebound and basket.
Yeah. Hiki ndo kitu nilikuwa nakwambia.
Wamefanya defense na wamekwenda ku steal ball lakini wamepoteza, fanya turnover. Haya haya, anachukua rebound, anakosa basket, anaikosa bado. Jessica anajaribu kupambana kukamata rebound, tengeneza sasa nafasi yao nyingine, ana attempt shot, anaingia, wow, basket!
Oh, it's a nice shot. Huyu ni Umul Kulsum.
Amefake.
Umul Kulsum ameweza kufanya attempt nzuri sana.
Zimefungwa zile, ni kama wamefanya turnover ambazo hazikuwa za msingi ama wamerelax. Naam, good move, basket, yeah.
It's a nice basket.
Cheza vizuri Noela.
Kinachotokea kwa na kutopoteza mipira kirahisi.
Wanapata fast break, ana fake basket and no basket.
No basket.
Kota ya pili imemalizika na mchezo ni mapumziko. Tumeweza kuona kile ambacho kimefanyika hapa. Timu zote ziko kwenye bench sasa, na unaweza kuona kile ambacho kimefanyika katika kota hii ya pili. Unaweza kumwona cheza layup moja nzuri na anafunga basket ile moja nzuri kabisa.
Amina.
Mchezaji huyu wa timu Naima, ni Amina yule.
Ni Amina yule. Yeah.
Yeah, Amina. Jessica alitoa moja ya pasi nzuri, Amina akaenda layup akafunga basket yake nzuri, simple and easy layup.
Michael, ebo angalia hiyo footwork ambayo amekuwa nayo Amina.
1 2 3,
1 2 3 yuko juu. So unaweza ni point rahisi sana wanapata.
easy basket. Unaweza kuona hiyo layup alivyoshoot, lakini ilikuwa ni rebound, amechukua Jessica aka attempt basket.
Jessica offensive rebounds hizi.
Yeah.
Sasa hivi ndo vitu ambavyo timu unatakiwa uvipate unapokuwa na wachezaji wazuri na warefu kwa height ya Jessica, au ana uwezo wa kuchukua zile offensive rebounds na kuziclear, sio tu kuchukua, kuziclear na kuwa points, kwa sababu hizo ni points ambazo umepewa ni za kwako.
Lakini tumeweza kuona Humul akifanya play pale chini nzuri, aliweza kufake akaingia akapata basket. Angalia hiyo, anacheza anaingia vizuri, anapata kikapu kile.
Juliana ametengeneza pointi rahisi sana kwa Noela pale. Angalia anakabwa pale, lakini anaiachia moja, anadunda mara moja, anaiachia, na Noela hajataka mambo mengi, kadunda mara ya kwanza, mara ya pili yuko juu. So obvious akienda juu ukitaka kumfuata lazima umfoul.
Angalia Humul alichofanya, ametoa pass akasubiri, akaletewa tena, give and back and basket.
Yeah. Kwa game yetu hapa picks ni chache sana zinazofanyika, kwa hiyo ni rahisi sana kupata zile open space na kuclear zile points.
Anakwenda kuanzisha mpira kuashiria kota ya tatu ya mchezo ikiwa ndio inaanza hapo. Na mpira ni wa Unguja sasa. Tunaweza kuona anajitahidi kupenetrate chini pale huyo Humul, lakini panakuwa ni pagumu kidogo. Na anavyoachia mpira unaweza kuona hiyo ni basket kabisa inaingia, lakini amekosa.
Kikwapa kile hajakinyenyua ipasavyo.
Mpaka sasa Jessica ameattempt free throw 6 lakini amepata 5 mpaka sasa.
Ukiwa unaweza kutafuta nafasi ya kuja juu. Na Unguja nao wanapata pointi nyingine. Anafunga basket hiyo na unaweza ukashangaa ni one of the game nzuri sana kwa siku hii ya leo. 3 point nyingine hiyo, yeah, itakataa, anachukua rebound akafanyiwa madhambi. Unaweza kuona Humul aliattempt 3 point.
Ilikuwa ni 3 points nzuri.
Noela anajaribu kudunda, anamwachia Juliana, anacheza vizuri, basket and foul. Basket and foul kupitia kwa mchezaji Winfrida. Unaweza kuona alivyopita, the way alivyojikunja kutafuta kile kikapu, akasukumwa.
Kama nilivyokuambia, Winfrida ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanashiriki mashindano, ameshiriki na JKT, kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Na
Jessica anajaribu kuangalia anaipeleka wapi. Jessica anajaribu kulazimisha,
hii itakuwa ni free throw yake ya 7 ana attempt mpaka sasa hivi, na yupo 5 for 1, 5 for 6, yani amepata free throw 5 na kukosa moja.
anapata nyingine,
Hii inakuwa amepata ni ya 6 na amekosa moja. Tuangalie uwiano wake utaendaje mpaka mwisho wa mchezo.
ana shoot.
Amepata zote.
Mpaka sasa Jessica katika mitupo huru aliyorusha 7 amekosa mtupo huru mmoja tu.
Huu ni wa 8 alopata. So inakuwa ni mitupo 8 na amepata 7, amekosa moja.
Alopata ni 8, amekosa mmoja alipokuwa aki attempt 3 throw au mtupo huru. The way mpira unavyokwenda unacheza pale kwenye rim na unaingia. Akarudia nyingine, akajaribu kutengeneza accuracy. Hii ni ile tupo huru ule wa kwanza.
Hii inakuwa ni point yake ya 21 kwenye mechi hii mpaka sasa.
Noela ana attempt two shot, unaweza kuona good basket, shot moja nzuri sana. Hii timu ya Unguja walipokuwa na wame attempt ambayo shot yao ilikuwa ni, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanasumbua. Sabrina amekuwa mwiba pia kwa timu ya CRDB Youth. Tumpege Lazaro wa Unguja anakwenda kurusha mtupo huru yake miwili, attempt wa kwanza anapata. Ni pointi muhimu sana hasa katika kota hii. Hizi ndizo ambazo ukiangalia hata gap hapo wana tofauti kubwa. Anakosa, anachukua rebound ile Jessica, wanakwenda, tupo kwenye mtupo huru. Tunajaribu kuangalia hapa nini ambacho kitatokea. Boke Juma ana attempt shot yake,
Ya pili amekosa zote mpaka sasa.
ana zote mbili amemwaga.
Kwa hiyo
Dawa anajaribu kumtengenezea tena Boke, anaingia Boke ana attempt shot anakosa, rebound anapoteza. Juliana amechukua ile rebound. Mpira mrefu, fake vizuri.
Michael, kwa wakati huu ndo nilikuwa nakwambia zile
Kota ya tatu ikiwa imemalizika. Statistics zimekaaje? Hapa tunaweza kuwa tumemwona Tumpege Lazaro akiwa na attempt mtupo huru wake mmoja, ametulia kabisa, ana shoot vizuri kabisa, lakini mwingine amekosa. Lakini tunaweza kuona hii ya Winfrida, anapata shot ile nzuri kabisa, pasi nzuri ya Noela kwenda kwa Winfrida. Unaweza kuona na connection nzuri ambayo wanaipata. Unaweza kuona
Boke Juma ana clear hizi. Lakini Michael, nilikuwa nakwambia kwamba Zile free throw ambazo wanazikosa Unguja kwa wakati kama huu walitakiwa wazifanye zote kuwa points, wapate
Unaweza kuona ile bounce pass ya Noela kwenda kwa
kwa Jessica.
Jessica. Ni hawa nafikiri kwa sababu walicheza timu moja, inawezekana wanajuana vizuri namna ya play zao, kwamba hapa nikimuona Jessica yuko wapi. First five ndio hiyo imeingia hapo. Unaweza kuona Dawa, unaweza kuona Boke, unamuona Mwajuma, unamuona Tumpege. Hiyo ni first five ya nguvu ambao huku kwa upande wa timu ya CRDB Youth unamuona Jessica, unamuona Juliana, lakini pia yupo mchezaji Hope na ameingia katika kota ile ya tatu, anajaribu kuendelea. Mchezo umeanza kota ya nne na ya mwisho. Tuone nini CRDB watakifanya. Hope huyo anajaribu kudunda, anamwachia Juliana. Hope anaingia, anatoa pasi nzuri. Naam, no basket.
Katika kota ya mwisho kama hii ndipo mwalimu ambapo
Juliana anatoa pasi nzuri, basket kwa Jessica.
akiwa anaingia wenzao akimuona kapita na wanamwekea pale juu na anaweza kuscore points kirahisi sana.
Ameattempt 3 point Mwajuma, lakini imekuwa si bahati. Anaingia anafunga layup nzuri kabisa. Nafikiri kuna tatizo la defense kwa timu nambari 13 Umul amerudi tena baada ya kwenda nje kupumzika kidogo. Mwalimu ameona jahazi linazama, sasa amrudisha. Amekosa mtupo huru mmoja, ana mtupo huru mwingine.
Ukimwangalia Boke Juma na uchezaji wake na mwili wake ni vitu viwili tofauti.
Milingoti iko pale. Hope ana
Wakati mzuri, kumbuka huyu ni MVP wa mwaka 2017, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience.
Unaweza kuona highlights hiyo. Cheza pasi moja nzuri kabisa Juliana kwenda kwa Jessica. Assist moja matata kabisa ambayo angalia layup hiyo nzuri kabisa akifunga Jessica, akiwaacha. Ona jinsi alivyopita hapo chini, ameuficha mpira, anakwenda na juu, anaachia ball yake, anasema asante. Ona Jessica anafanya move, anaingia, analazimisha, anakwenda anapata basket ile. Naam, hiyo ndo kazi ya post.
Jessica amekuwa anacheza vizuri, point yake 27 mpaka sasa, na amekuwa anafanya vitu vingi, anaingia ndani ya misitu, anaingia katikati ya wachezaji wawili watatu, na hii inakuwa ni advantage kwake kwa sababu wenyewe wanawapa chance ili waweze kucheza.
Na Umulu anatoa assist nzuri pale chini. Yes. Hizi bounce pass akiweka basket hiyo ndani. Boke Juma. Hey, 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 3 point. 3 point zinaendelea kutamalaki hapa. Kwa maana ya kwamba hajafanyiwa substitute.
Kwa Jessica ni mchezaji ambaye amekuwa na score points nyingi mpaka sasa. Yaani kuscore kwake ni part and parcel ya maisha yake ya kila siku. So hata leo hii anatuonyesha uwezo wake mkubwa wa kufunga.
Najaribu kumwangalia Boke Juma katika mitupo yake huru, hayupo aggressive kwenye mitupo huru.
Na ili sio kosa tu la Boke ambao wanalifanya, ni kosa ambalo limekopo kwa timu nzima ya Unguja.
Amepata
Wanaenda kwenye line Unguja.
ameng'ang'aniwa mikononi pale, kwa wakasema hapana, basketball ni game of no contact.
Hizi free throw wanatakiwa wazipate, zingewasaidia kupunguza gap hili.
Time out, time out. Imeitwa time out hapa ya Unguja. Score tayari zimeshakuwa ndefu. Unaweza kumuona Kulthum huyo akiingia anakwenda layup, easy basket, anafunga. Kibinti mdogo na ana uwezo mkubwa kabisa, unaweza kuona anaisaidia timu yake. Kwa haraka haraka Kulthum anaweza kawa,
Angalia hiyo speed ambayo Kulthum anatumia kuingia.
unaona bounce pass ile aliyeweza kumpatia Helen Tandu na akafunga. Ona bounce pass alivyoiangalia.
Kulthum yuko very aggressive. Angalia full step yake ambayo anazo, uwezo wake wa kuingia.
CRDB Sabrina Mohamed CRDB Juliana yeye ana rebound 11 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona Jessica pamoja na Juliana ndio wanaongoza kwa rebound.
Juliana Mashaka ni mchezaji ambaye
Kwa unazikumbuka baadaye.
na mwisho kwenye kota kama hii ndipo nazikumbuka,
Anapata mtupo huru mmoja. Haya, kwenda fast break.
ambayo
Anakwenda two shot. Yes, good layup, good basket. Sasa hivi na anakwenda kurusha mitupo huru, anakosa, inagonga rim,
nadhani kingine ambacho CRDB Youth tunakiona kwao, hiki ni kikosi kingine kipya ambacho kimeingia mpaka sasa.
anakosa.
Nadhani Coach Raymond na mwenzie wanajaribu kuwajaribu kila mchezaji apate ile playing time kwa sababu wanaongoza kwa defense kubwa.
Timu ya Unguja na 42, basket and foul. Yeah, amescore hiyo, ameweza kuweka point tatu muhimu.
Sina hakika sana na Unguja kama wanaweza akatumia hizi sekunde 44 zilizobakia kuweza.
Darwesh alikuwa anajaribu kuongea na unaona ile 3 point iliyorushwa na Helen, kitu ambacho kimetokea kikaamsha hari kidogo, ni 3 point muhimu sana, lakini pia unaweza kuona Boke akijaribu kuingia na kupata kikapu. Unaona ameingia, anagadi mpira wake, anafunga basket ile nzuri kabisa, basket muhimu kabisa, na wakati huo wao wana mitupo huru, lakini hapo ulikuwa unamwona Happiness akiwa katika mtupo huru, akipata mtupo huru mmoja kati ya miwili ambayo alirusha. Hii inaonyesha ameingia na anakwenda kwenye free throw ya kwanza. Boke ameweka moja, ana mtupo huru mwingine mmoja. Tuone nini anaweza kuisaidia timu yake Unguja. Anaweka na hiyo good basket, good free throw. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Jessica amekuwa ndio lady of the game. Lady of the game Jessica akijaribu kuisaidia timu yake. Amepata pointi 29 katika gemu hii akiwa na assist 2. Unaweza kuona ana block 3, akiwa na rebound za kutosha kabisa. Nafikiri ndio mchezaji anayeongoza kwa rebound akiwa na rebound 16 katika mchezo huu wa kwanza kabisa ambao tumekuletea live moja kwa moja kupitia katika viwanja hivi vya Chinangali. Kutoka hapa Chinangali jijini Dodoma. Unaweza kuona huyo ni Boke akiwa anajaribu kuisaidia timu yake ya Unguja. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ndio walikuwa na msaada mkubwa kwa timu yake ya Unguja, lakini alikadhalika wachezaji wengine ambao wameweza kuisaidia timu ya Unguja ni kama Tumpege Lazaro, amejitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha, lakini mchezaji kama Humul Kulthum ana pointi 8. Unaweza kuona namna gani ambavyo ameweza kuisaidia timu yake Unguja kufikisha hizo alama ambazo wameweza kufikisha. Overall unaweza kuiangaliaje hii mechi?
Ni mechi nzuri ambayo tumeshuhudia katika kota zote nne. Vijana wa CRDB Youth, hawa vijana kabisa ambao wengi wao kama tulivyosema wana chini ya miaka 18, lakini kwa pesi yao na uwezo wao mkubwa ambao wanao umeweza kuwafanya wakapata ushindi ndani ya game hii. Lakini uwezo mkubwa wa Jessica ambao ameuonesha classic kabisa, point 27, rebounds 16, block 3, assist 2. Hii inamfanya kuwa mchezaji bora katika game hii.